Sawa, hebu tuendelee kwa Clam hapa.
Kwa hiyo mimi kuna wakati natakiwa ukweli tuuzungumze, japo sio vizuri. Clam ni mdogo wangu. Tunafahamiana. Uzuri sisi wasanii tunafahamiana, waigizaji tunafahamiana. Nimeanza kabla yake, lakini kutengeneza jina haijalishi wewe ni mkubwa au mdogo. Unaweza kwa mfano nimeanza, kuna mwingine anaanza kaanza leo, kesho akawa na jina kunizidi.
Yeah.
Yeah. Hivyo.
Kwa hiyo sasa hivi naona una vijana wakina Patronize, kuna huyo Rob nani umemtaja jina lake Robo?
Karobo.
Karobo, eh.
Karobo. Mtoto anajua sana huyo.
Naona umemchukua na nataka umpeleke mjini.
Yeah, mtoto ana kitu. Yaani unajua wenye vipaji Tanzania ni wengi. Kuna movie moja natarajia kuifanya, mimi na imani hata kama sio wote Tanzania nzima, ila hata robo naweza nikawafikisha yani wakaonesha vitu walivyokuwa navyo. Na hiyo movie naweza nikaanza kama sio mwakani. Kama sio mwakani mwezi wa 4, basi itakuwa wa 6. Umeona? Yaani lazima nitakusanya wenye vipaji Tanzania, nitatembea mkoa hadi mkoa. Sio kama hivi wanavyofanya ndugu zangu Bongo Sasa sijui nini. Aso hivyo. Yaani mimi nitakachokifanya, yaani unakifanya yule mtu anaonesha kipaji chake kinaonekana, na kama kufanya kupata kitu kupitia alichonacho atakifanya tu.
Okay.
Ni atakifanya. Yeah.
Bwana Baba Joan, sasa hivi kuna watu kwenye industry hii ya comedians naona wengi wananunua magari. Kuna shida au unafikiri wewe kipaumbele chako kilikuwa nini kwenye maisha yako? Kipaumbele kwako ni nini?
Ukifuatilia hawa wamenunua magari wengi ni wa kiume hao watu wana magirlfriend, ila mimi nina mke. Na nataka unielewe hapa, wana magirlfriend.
Joan,
Unajua ni rahisi sana nani girlfriend kutokukubana ipasavyo. Ila mimi nipo nafanya hii industry lakini nina mke. Umenielewa? Mimi ninakaa na mke wangu tunashauriana. Umenielewa?
Kipaumbele ni nini?
Kipaumbele mimi, kipaumbele kwamba nitengeneze kwanza maisha ya familia yangu. Nina mke, nina watoto, eh? Kwa hiyo wakishakaa sawa, hilo gari linanunuliwa. Mimi mwenyewe napenda sana kutembelea matako. Ogopa. Yaani umenipigia simu upo Makongo. Na kaa zangu chini nafanya fanya tu hivi nimekufikia Makongo. Unyama.
Unyama ni mwingi.
Ni kipaumbele ndio, lakini nisipelekeshwe na kipaumbele. Hebu nitumie akili, kwa sababu Mungu mwenyewe anakuambia nimekupa akili, ichanganue kabla ya kufanya maamuzi. Gari nalitaka mzee. Gari nalitaka. Nikupe mfano mzuri wa ndugu yangu Steve. Amenizidi umri na kwa sasa ananizidi jina. Japo nilimzidi jina akaja akalipita jina langu, sasa hivi ni anajulikana zaidi yeye kunishinda mimi. Hilo silipingi. Kama unavyojua kwenye interview zake nyingi Steve Mweusi lazima atanizungumzia. Anajua nimekomtoa ni wapi. Pamoja na kuwa ana jina, anajua nilikomtoa ni wapi. Umenielewa? Kwa hiyo mimi ninachomshukuru Mungu, waga na yeye namshukuru leo kesho. Mimi naweza nikamkosea Steve au yeye akanikosea mimi, afu mimi ndo nikaenda kuomba msamaha. Au mimi nikimkosea yeye, yeye anakuja kuniomba msamaha wakati mimi ndo mkoseji, nimekosea. Yaani tuko hivyo mimi na Steve. Umenielewa? Kabla ya kuwa na kabla ya Ndaro kuja. Umenielewa? Kabla ya Ndaro kuja, Steve ndo tulikuwa tunashirikiana mawazo, lakini mimi nikawa busy kwa sababu nilikuwa chuo. Alivyokuja Ndaro wakawa wanashirikiana sana kwenye kazi, umeenda hivyo, umeenda hivyo, umeenda hivyo, naonekana sana, ndio maana wako Benethi. Lakini hajanitenga, muda mwingi nipo naye, yani simsemi vibaya. Nachomsemea vibaya ni hataki kuoa. Najiuliza sana yule upwiru anaumalizia wapi? Au yeye hataki kunani kanyumba kale ile nyumba yake watoto wapige kelele. Kwa nini hutaki rafiki yangu? Anaambia baba Joan niache kwanza.
Ukiwa unapoteza soko.
Anasema nikisema nimeoa hapa hata ile gari nitauza.
Soko linapungua.
Kwa sababu wanawake wanavurugana.
Bwana Baba Joan, tumalize na jambo ambalo labda sijakuuliza ungependa kushare na watu.
Jambo ambalo ningependa kushare na watu. Mimi niwakumbushe tu, wapambanaji ni wengi Tanzania kushinda wenye ajira. Wenye vipaji ni wengi kushinda ambao wameshavionyesha. Unaniona mimi? Watu wamenipokea sawa. Baba Joan unaweza, unateka hisia za watu nini? Ni kweli sikatai, ila wapo wanaojua zaidi yangu, lakini wanaonekana vipi katika juhudi? Unajua watu wengi wanasema mimi nitaanzia wapi? Sina hata kunishika mkono. Acha hizo fikra mbovu.
Usiseme nitaanzia wapi, usiseme sina wa kunishika mkono. Wa kujishika mkono ni wewe mwenyewe, una maamuzi mazuri.
Unajua unaanzia
Utajua unaanzia wapi na njia ipo.
hivi. Kuna wale ambao wanafanya hizi kazi za hii filamu lakini bado numbers zinawaangusha. Unawaambia nini? Numbers kwenye YouTube zinawaangusha.
Huwezi kupata maksi nyingi kwenye chumba cha mtihani hali ya kuwa hukusoma technique namna ya kuujaza ule mtihani.
Hivi Baba Joan, ukiwa unaanza kwenye hizi vitu vya filamu alafu kwenye YouTube ukiwa unaanza alafu unachukua watu kama wanne watano, mnacheza filamu moja alafu bado mnapata views labda wiki nzima mna views 16,000, still bado hapa hamna hela. Wale watu unawaconvince vipi waje location mfanye kitu muendelee kupambana?
Kila mtu ni mpambanaji, naamini hicho. Kuna kauli moja inasema kwamba Mungu hakukuumba wewe uwe maskini. Nini maana yake? It means kakuumba na akili, ichanganue ile akili kisha mshirikisha aliyekupa akili, utaiona njia. Wallahi nakwambia utaiona njia.
Bwana Baba Joan, umetisha ndugu yangu, shukrani sana. Nafikiri tupo nafasi tuzungumze na Patronize. Next time tutakutana zaidi kwa ajili ya mambo mbalimbali yanayohusiana na issue ya filamu.
Haina noma. Jamani, msisahau kusubscribe hii channel hii hapa tunazungumza, na pia mkaangalie baba yangu kipofu. Mule ndani tumezungumzia jinsi ya kuishi na vilema, haijalishi ni kilema wa mkono, haijalishi ni kilema wa mguu, haijalishi ni kipofu, kama nilivyocheza mule ndani. Na mnisamee sana, kuna wale ambao wana catch feeling, wanalia, wanadhani tunachokiigiza ni kweli mimi ni kipofu. Mimi sio kipofu, angalieni macho yangu, mimi sio kipofu. Macho yangu hapa ni mazima, ila naigiza ili mjifunze kupitia igizo langu. Maana ya kuigiza ni kufikisha ujumbe katika jamii iliyokusudiwa kupitia maigizo. Kwa hiyo tunaigiza. Mimi sio kipofu. Asanteni sana. Usisahau kusubscribe.
Shukrani sana.